Katika jiografia ya Yerusalemu na Yeriko, mji wa Yerusalemu upo juu na mji wa Yeriko upo chini, lakini baadhi ya rejea zinasema kuna umbali wa takribani maili 18 kwenye kilomita 40 hapo. Kwa hiyo kuna umbali fulani wa mtu kutoka Yerusalemu kuelekea Yeriko. Lakini huyu na yeye Yesu anatoa mfano halisi wa watu ambao mara kadhaa walionekana wakishuka katikati ya njia ya kushuka kutoka Yeriko kwenda Yerusalemu. Kuna jangwa la Yuda, kuna jangwa la Yudea, lakini kuna mawe mawe ambayo yanasababisha kuwe na milima inayowafanya wengi kutembea katika njia ya hatari. Kwa hiyo anayeshuka kutoka Yerusalemu kuelekea Yeriko anashuka kwenye bonde, wakati wa Yerusalemu anatoka juu. Ni umbali ambao hapa lazima mtu alikuwa anatembea umbali wa maili 18. Haikuwa kawaida, pengine mbele nitaizungumza, lakini haikuwa kawaida mtu kushuka kutoka Yerusalemu kuelekea Yeriko. Uzoefu uliokuwepo ni kwamba watu wanatoka Yeriko wanaenda Yerusalemu kwenye ibada. Anaishi Yerusalemu lakini anapanda anaelekea Yeriko. Lakini mfano wa Yesu unasema mtu mmoja akashuka. Tunaweza tukawa viongozi ambao ni kama kuhani na Mlawi, tumejiwekea matabaka ya utendaji hata wakati roho za Mungu zinapopotea. Tunaweza tukawa tumeweka matabaka ya majirani kiasi kwamba hata nialikwe kushuhudia, ila kuna jirani ambaye sitaingia kwake. Tumeweka matabaka kiasi kwamba kuna huduma tumezisahau katika maisha. Tumebaki kuitwa Wakristo, tumebaki kuitwa waumini, tumebaki kuitwa viongozi wa kanisa, lakini wasio na maisha yenye mfano wa Kristo. Yesu mwenyewe ndiye Msamaria. Majeraha ni mimi na wewe. Walio kifuni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe, walio kifuni waokoeni, Mwokozi yupo huwangojea. Katika safari yako ya maisha, shetani amekunyang'anya kila kitu. Uwezo wa mwanadamu alioumbwa nao. Mwanzo 1:31 inasema Mungu aliuachia ulimwengu ukiwa salama, ulitoka mikononi mwake ukiwa safi, mwanadamu akiwa safi, umbo lake likiwa la kuvutia, mwanadamu akiwa na kila kilicho chema, lakini shetani amekunyang'anya kila ubora. Ndio maana wewe ni mbinafsi, ndio maana mimi ni mbinafsi. Tumeishi maisha ya namna hiyo baada ya mnyang'anyi kutufanyia kila jeuri katika jangwa la dunia. Jangwa la dhambi limekuwa ni sehemu ya mateso. Watu wanateseka kwa magonjwa, watu wanateswa na dhambi. Shetani ni mnyang'anyi mkubwa. Katikati ya jangwa la dunia ambalo watu wamekata tamaa, Yesu anakuja. Yesu anakuja kukunyanyua ukiwa umejeruhiwa, ukiwa umeteseka, ukiwa huna amani. Yesu anakupaka mafuta. Haleluya! Lakini kabla hajakupaka mafuta, anakupa vazi. Haleluya! Wengi tumevaa Mavazi yetu wenyewe ya kujiaminisha kwamba mahudhurio katika ibada yananipeleka mbinguni, ya kujiaminisha kwamba uongozi wa kanisa unanipeleka mbinguni, ya kujiaminisha kwamba kuhubiri kunanipeleka mbinguni, ya kujiaminisha kwamba kuna tendo moja tu ambalo huenda hilo linanipa haki. Tumevaa majani ya mtini mpaka tutafute vazi la haki ya Kristo. Haleluya. Yesu akasema katika Mathayo 5, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, mtaiona mbingu? Kamwe hamwezi kuona ufalme wa mbinguni. Tumejivisha haki yetu wenyewe, tumejeruhiwa. Yesu anakuja kwako, anakunyanyua. Yesu anakuja kwako ukiwa na majeraha, anakuvisha vazi la haki yake. Haleluya. Hutaona kwamba ni jambo la kujikweza kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Lakini haitoshi, anachukua mafuta ya Roho Mtakatifu anakupaka. Haleluya. Mchana wa leo ninazungumza na watu waliojeruhiwa, watu ambao wamejeruhiwa kwa magonjwa, watu ambao wamejeruhiwa kwa dhambi fulani. Hata hivyo wamebaki hapo, watu wakapita wakawachungulia. Umeendelea kubaki na udhaifu wako, umeendelea kubaki na chuki, umeendelea kubaki na masengenyo, umeendelea kubaki na maisha yasiyo na kichwa, yasiyo na upendo, maisha ya ubinafsi katika maisha yako. Bado wengi walipita. Ulidhani alipokuja mzee wa kanisa atakusaidia, alipita akakuacha. Ulidhani atakapokuja mchungaji atakusaidia, alipita akakuacha. Ulidhani ya kuwa kwa huduma fulani ambayo unaifanya itakusaidia, bado umebaki na majeraha ya dhambi, bado umebaki na majeraha. Yesu anakuja kwako mchana wa leo. Haleluya. Hakuna sababu ya kumtumainia mwanadamu. Mwanadamu asiwe mizani ya imani yako. Haleluya. Hebu fikiria huyu mshiriki ambaye huenda alizani ni kiongozi wa kiroho ambaye aliwapuuzia hawa, huenda ingemkatisha tamaa. Nataka nikuambie, imani yako na ijengwe juu ya msingi wa Yesu mwenyewe, wala kiongozi asiwe mizani ya imani yako. Haleluya. Kubali kumtumainia Yesu na Yesu pekee katika maisha yako. Mwanadamu anamhitaji Yesu pekee, hamhitaji kiongozi, hamhitaji mhubiri maarufu, anamhitaji Yesu pekee ili aache kuteremka. Haleluya. Lakini Yesu Kristo mwenyewe ndiye Msamaria ambaye amekukuta katika majeraha hayo na anahitaji kukuponya. Je, unakubali vazi lake la haki? Je, unakubali mafuta yake ya Roho Mtakatifu? Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuthibitishia, kama anavyoandika Yohana 17 kwamba kukuthibitisha juu ya haki, dhambi na hukumu. Wengi tumepingana na dhambi, wengi tumevutana tukijadili dhambi, kumbe Roho anakushuhudia. Neno la Mungu linasema dhamiri zenu zinawashuhudia juu ya hayo mnayoyafanya ninyi wenyewe. Leo umejadili na mzee Kiboko juu ya dhambi, na wakati unajua kabisa umetenda dhambi, kwa sababu hujakubali mafuta ya Msamaria alipokukuta njiani umejeruhiwa. Mchana wa leo nakualika ukubali mafuta ya Msamaria mwema, Yesu mwenyewe. Haleluya. Nikupe wito mchana wa leo. Je, umejeruhiwa na dhambi? Kuna mahali fulani dhambi imekujeruhi? Kuna mahali fulani unadhani hata ugonjwa ulionao ni majeraha ya dhambi? Kuna mahali fulani unahisi hata hali ngumu ya maisha inatokana na majeraha ya dhambi? Kuna mahali unadhani watoto wamekuwa wajeuri, wameshindwa kufuata taratibu za kimungu, Yupo Msamaria mwema anapita kwa ajili yako mchana wa leo. Yupo mtu ambaye amejeruhiwa. Unaweza kupunga mkono wako ikiwa unahisi umejeruhiwa. Yupo mtu ambaye anatafuta mafuta apakwe. Nikualike usimame. Msamaria, Yesu mwenyewe anapita, anahitaji kukupaka mafuta. Haleluya. Yesu anapokuita anakutuma. Yesu anasema ndege wana mahali pa kulala, lakini mwana wa Adamu anapokuweka tu kichwa chake hakuiti. Wito wa pili ni kwa ajili ya wajibu, mtunze mtu huyu. Baada ya kuitwa wewe ambaye ulipata majeraha, Yesu amekupaka mafuta. Wewe una watu ambao wamekuzunguka, hawaijui Sabato, wamekuzunguka wanaabudu sanamu, wamekuzunguka wanaabudu mizimu, wamekuzunguka wana ibada za wafu. Yesu asubuhi ya leo anakuletea jirani yako ambaye ameteswa na shetani, anakuambia mtunze mtu huyu. Haleluya! Ninaongea na mtu mmoja ambaye anajisikia mzigo kwa mtu ambaye ameshindwa kujua kweli za neno la Mungu. Nataka nikuambie, Tarakea mna neema, lakini sisi yapo mazingira ya roho ambayo yamezungukwa na ibada za sanamu, yamezungukwa na kutokujua Sabato, yamezungukwa na ibada za kila namna zisizo za kweli. Je, utaendelea kubaki hapa Tarakea kwamba wewe ni mshiriki? Jana tutajifunza juu ya ufuasi, juu ya wimbo walioimba wanakwaya. Umeridhika kubaki hapa kama mshiriki tu? Yesu anakuletea mtu, sijui utamwacha afe, lakini ipo ahadi katika lile fungu la mwisho pale kwamba mtunze hata nitakapofanya nini. Naomba tulisome tukiwa tumesimama. Luka 10, Luka sura ya 10. Mtu ukifika hapo unaweza ukasoma fungu linalosema mtunze, fungu la 35. Yule aliyenisomea fungu kuu mstari wa 35. Yesu anakuletea watu. Umeshasimama wewe, umepona, sema amina. Wewe amekuponya, lakini anakuletea majeruhi. Mchana wa leo umezungukwa na majeruhi, hawajui kweli za neno la Mungu. Hawa wamejeruhiwa, wanakaribia kufa kwa sababu hawajali mambo ya kiroho, hawajali huduma za kiroho. Wengine tunao ndani ya kanisa, lesoni wameziona ni biashara, roho ya nabii wameiona ni biashara. Leo ni majeruhi. Kulipa ujira kwa kazi utakayoifanya kwa kuongoa roho moja, sio Tarakea tena. Hebu tutoke. Ndio maana tunahitaji wainjilisti waende Keni. Haleluya. Kuna kaeneo hapo katikati ukipita, yani hata hamna dalili ya kundi hapo katikati hapo, sijui ni Mashatu hapo Mashatu ukishapita kuja huko mpaka uje Useri hapo katikati, hata hamna dalili. Wako wapi hawa walioponywa? Wanaacha wale majeruhi wanaangamia. Leo ninakualika, tunapoimba wimbo wa namba 58, natoa wito. Tunao wainjilisti wanakwaya, lakini kama na wewe unajisikia kushiriki katika mkaa mzima, sasa tunatamani utoke katika kanisa la Tarakea,